Mfano yule nani yule ambaye yuko kule ufotokopini, yule aliimba nyimbo sijui mabosi sijui
Si yule mwimba nani Kaswida?
ni msanii mkubwa yule, mbona hajawa mkubwa mpaka leo na anasimamiwa eh?
Mwimba Kaswida yule.
Kwa hiyo usiseme inachukua muda gani, umenifahamu? Inategemea na kipaji cha mtu na uwezo wa mtu. Kama Harmonize alijibeba, mimi nachompendea Harmonize alipoondoka fotokopini, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka fotokopini alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita, kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza katoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Mario alikuja kuomba ni msaini, lakini baadaye Mario akabadilisha gia angani baada ya kumuona, kumbe inawezekana hivi kama Harmonize, kwa ndio wasanii wakajiaminisha.
Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Tulikuwa tunaona msanii mkubwa kama PNC alikuwa kipaji kikubwa sana, lakini tukienda.
Hao sio wa kuwaongelea hapa hapa, tunamuongelea Harmonize. Huyo ndio pekee ndio tunamuongelea hapa.
Sahihi. Sawa, mimi naitwa Mr. Marvin kutoka Bongo 24. Kubwa hapo Ustaz Juma unasafiri sana. Labda kwa experience yako ukiwa uko Kenya, uko katika nchi tofauti, msanii ambao unamzungumzia hapo Harmonize ana ukubwa wa kiasi gani ukilinganisha kwa ukubwa
Sio, umeniuliza swali zuri sana bwana. Yaani kule kama Kenya, Uganda, East Africa, nchi tofauti na Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nafikiri hata mmeniona nikizungumza na waandishi wa habari kutoka Kenya. Maswali wanaoniuliza ni kuhusu Harmonize. Dynamo ashamsahau. Kwa Harmonize ni msanii mkubwa anaheshimika sana Kenya na Uganda na kwingineko. Kwa Harmonize ni msanii ambaye akiingia mahali, wewe acha bwana. Dynamo ashasaulika.
Tishio.
Mimi sije kusikia mwandishi wa habari akaniuliza swali la kuhusu Dynamo vipi anaendeleaje na muziki wake. Ni Harmonize peke yake.
Mr. Pimbi pia ulikuwa juzi ulikuwa mkoani kama sikosei, kuna bango, kuna bajaji moja ilikuwa inatembea kwa wanaizungumzia picha ya Harmonize pia.
Yes.
Tuelezee naye huko ana kijiji gani?
Mimi nilikuwa Songea, nitoka Songea nikaja Iringa, Iringa nikaja Morogoro. Kiukweli ndio maana tunasema Harmonize ndio mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Harmonize ameiteka Tanzania, Harmonize ameiteka Afrika Mashariki, lakini pia hata international. Kwa sasa Harmonize ndio msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Asikudanganye mtu. Hakuna msanii mkubwa kwa sasa zaidi ya Harmonize. Na ndio maana ukitaka uthibitisho, angalia upande wa pili. Wakati Harmonize anajitafuta walikuwa hawana muda wa kumjibiza. Huyo huyo Asaki wa Tandale alikuwa anasema nitampa kiki nikimuongelea. Siwezi kumuongelea Makonde, nitampa kiki. Huyo huyo. Lakini jiulize, kwa nini huyo huyo Asaki wa Tandale ambaye alikuwa anaogopa kumjibu Konde Boy kwamba atampa kiki, sasa hivi yeye mwenyewe Asaki wa Tandale kamweka mdomoni Konde Boy.
Anatafuta kiki kwake.
Na sio tu huyo huyo Asaki wa Tandale, hata machawa wake wote wamemweka Harmonize mdomoni. Kifupi, Harmonize sasa hivi amekuwa ni content. Na mkitaka kujua kama mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, mkitaka kujua mziki wa Harmonize bila mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, chukueni Harmonize mpelekeni likizo sehemu mkamfungie tu,
Kabisa. Akae mwaka mzima huko.
akae mwaka mzima asifanye. Hebu angalia huu mwezi, hii wiki ngapi Harmonize hajafanya chochote? Kuna nini kinachoendelea? Content ni Harmonize.
Ni Harmonize.
Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi. Na mchaka mchaka ukaenda.
Yeah.
Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook. Ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu. Zimeshaisha. Walitamba nyakati zao zimekwisha.
Sawa.
This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Hiyo swali nilijibu mimi. Harmonize kwanza ndo msanii wa kwanza kuwa na idea ya kufungua redio. Yeye ndo alianza kununua vyombo vya redio akitaka kwenda kufungua Tandahimba FM, lakini mwisho wa siku wakamovertake baada ya kuona dogo akifanya hivi atakuwa mkubwa, atatuzidi sisi. Kwa hiyo akamovertake jamaa, akaona bora naye afanye process zake za kuonana na wakulukala ili naye aweze kufungua redio. Kwa hiyo hata ukiangalia redio hiyo channel nyingine ambayo imefunguliwa sasa hivi sijui Saba Media hiyo, Hiyo ni tawi bro. Niamini mimi, kwa sababu yule jamaa nasikia na madeni mengi sana pale kwenye media yake.
Ile inakufa ile.
Umeshanielewa. Kwa hiyo muda si mrefu ile redio inakufa. Kwa hiyo ameona bora afungue lile ni tawi.
Wanigeria washaingia hapa nchini. Wanaichukua. Eh? Ah, hatutaki kuongelea lakini jua tu ile redio inapotea.
Muda sio mrefu.
Wa Nigeria washakuja, wanataka kuinunua ile redio jamaa. Ya wewe subiri tutasikia. Wewe ukiwa unavaa kanzu sana, jua karudi kwa Mungu. Ukiwa unavaa kanzu sana, mara anajiita sijui shehe, mara ustazi, mara sijui maalimu, mara imamu, jua karudi kwa Mungu. Mziki basi.
Labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Umeuliza swali zuri sana. Unajua kulikuwa kuna media ikafanya vizuri, ikaja media nyingine ikapindua, ikafanya mapinduzi, ikafanya vizuri. Sasa Crown Media, mimi niseme ni media ambayo imekuja na mikakati ya kuhakikisha ina take over kwenye swala la media. Na mimi kwambieni hizo media zingine zote hamtazisikia. Especially hiyo media, kuna media fulani hivi ya ndugu yenu Asaki wa Tandale. Yaani lengo ni kuifunika ile na kumaliza. Na ndio maana watu wanamega mmoja baada ya mwingine wanang'oa. Mmoja baada ya mwingine wanang'oa na peleka. Mpaka jengo libaki jeupe. Na kwa habari nilizo nazo bado Crown Media haijamaliza kung'oa vigogo mule ndani mule hawajamaliza. Nasikia wanang'oa mpaka yule kiongozi mwenyewe yule wanamng'oa wanapeleka huko, na wale watoto wake wanang'oa wanapeleka huko. Kwa hiyo kila media ina zama zake. Tulikuwa na media nyingine ilifanya vizuri, ikaja hii ndugu yenu ya Asaki wa Tandale imefanya vizuri, sasa muda wake kushne. Ukiua kwa upanga unakufa kwa, ndivyo ilivyo. Kwa kama uliua media zingine na wengine wanakuja wanaua media yako ili media zao zinyanyuke. So alikisasi haka.
Yule asaidii.
Yule asaidii.
Yeah.
Yule asaidii hata kidogo. Unaposema kwamba anasaidia, unampa cheo ambacho hana na hastahiki kuwa nacho. Umenifahamu? Ndio akatoa mfano wa kwamba anawaandikisha mikataba na akitaka msanii akitaka kutoka lazima alipe pesa. Hapo amesaidia. Kwa hiyo naomba hii jamani, Tanzania na nje ya Tanzania, neno la msaada kwa Dynamo tuliondoe. Hajawahi kusaidia msanii wa aina yoyote. Sasa hivi anamnyonya Chukiranga. Chukiranga anachomfanyia ndio yale yale ya P Diddy huko Marekani. Na naomba Tanzania pia walifuatilie. P Diddy aliwafanyia wasanii huko Marekani na wanawake huko Marekani, ndicho anachofanyiwa Chukiranga sasa hivi hapa Tanzania. Chukiranga anachukuliwa pesa, Chukiranga anachukuliwa utamu, Chukiranga ananyanyaswa, Chukiranga anasalitiwa live, Chukiranga anabeba mabegi, Chukiranga anarudi anapiga magoti yeye mwenyewe. Chukiranga hajitambui hapo alipo, yuko katika hali isiyokuwa hali.
Tukilanga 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 tukilanga.
Anaitwa Chukiranga.
Bana vipi, maswali yanatosha au? Basi mimi naomba tufunge tu hii press yetu.
Sisi tunashukuru sana, asanteni sana kwa kuweza kujitokeza kwa wingi sana.
Tunashukuru sana ndugu waandishi, mmekuja kutusikiliza na mmeappreciate, na mlipotokea hivi tunazidi kuappreciate kuona kwamba Harmonize kweli ni msanii mkubwa.
Hapa tumemzungumzia nani? Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Africa, Africa, Bana boy.
Hakuna zaidi ya Harmonize.
Tumemaliza ndugu zangu, asanteni sana.
Asanteni sana jamani.